Enyi mlioamini kwa midomo ili hali imani haikuingia moyoni, acheni kusengenya Waislamu. Hadithi ya Mtume hiyo. Wala tattabi'u auratihim, na wala msifuatilie aibu zao. Kwa nini Mtume? Fa innahu man tatabba'a aurata akhihi almuslim, yoyote mwenye kufuatilia aibu za muislamu mwenzake, tatabba'a Allahu auratahu, Allah atafuatilia aibu zake na kasoro zake. Wa man tatabba'a Allahu auratahu fadhihahu au fadhahahu walau fi uqri darihi au kama jaa. Yoyote ambaye Allah atamfuatilia, Allah atamuumbua na kumfedhehesha hata akiwa katikati ya nyumba yake. Changamoto hizi zifanyeni kazi. Mkimwona Kishki anasema sana wenzie, njooni Dar es Salaam mnifuatilie jamani. Ruhusa. Kwa nini? Mbona anajikinga sana? Anahofia nini kujikinga huko? Hebu basi na nyinyi siku nyingine acheni uvivu, fuatilieni kwani kuna nini? Mnaweza mkagundua makubwa makubwa kweli kweli, na Allah atusitiri. Kwa hiyo lengo jamani, ukiona watu, lengo sio dini, lengo ni dunia. Na hakuna pahala pameandikwa katika kitabu cha Allah na sunna za Mtume ya kuwa nasaha za kumlipua mtu pasina kumfata, hakuna. Bali wanawachuoni wanatufahamisha kuwa mtu kaambiwa kafuatwa mara kwanza, ya pili, ya tatu, hasikii ndo alipuliwe. Wewe hata mara moja hujawahi kumfuata, alafu unasema tunamlipua tu. Alafu wallahi kuna baadhi ya watu waongo jamani, kama kuna mashindano ya uongo hawa nambari moja, mabingwa wa uongo. Kwambia ashafuatwa, ashaambiwa, anakuwa mkali kama mbogo. Wallahi hakuna, si kweli. Binafsi kama Nurdin hajawahi mtu kunifata kaniambia bana, mimi nakuona una mukhalafat shar'iyya, kamera haikuthibiti, muogope Allah, iache na hivi na hivi. Hakuna. Na hapa kwa utukufu wa Allah aliyenyanyua mbingu bila ya nguzo, hakuna. Ama nasaha za kiuoga, mnajua nasaha za uoga zinaandikwa makala, nasaha likishki, nasaha kwa Kishki, zinaenezwa mji mzima. Hii nasaha fedheha. Hii ndio manhaji ya Ahlusunna wal Jamaa. Hii manhaji aina gani? Mu'tazila, Murji'a, Khawarij, ni nini? Barua unamwandikia mtu afu unatoa kopi unazigawa kwa watu wote, na mtu mwenyewe bora umpelekee na umpelekei. Alafu tatizo lingine ni nyie, naomba niwalaumu mimi. Tatizo ni nyie. Kwa nini msituumbue, msituambie bwana si hatukuja kusikia maneno ya mambo ya watu, tuelimishe, huna, hatutaki kukusikia. Wallahi fanyeni hivyo Waislamu. Nyie mbona mnakaa mnasikiliza usengenyaji tena wawazi wazi, watu wanatajwa kwa majina, namba fulani hivi fulani hivi, hamuhoji? Basi hebu tuweke wazi, shekhe, shekhe umeishiwa, huna la kusema. Shekhe, kama mambo yenyewe ni kutaja Waislamu wenzio, sisi hatuji. Wallahi mkiwasusa watu na misikiti kabaki kama holi tupu, watu watabadilika. Lakini nyinyi mnakaa mnasikiliza, mnaridhia usengenyaji, sawa niwe mimi awe hata awe nani. Mwambie Shekhe samani, hapo umekosea, mpe ukweli. Basi umeshindwa kabisa, unafuata system za nasaha, usitoe nasaha mbele ya watu. Mshike akitoka nje, mashekhe, ulivyofanya sivyo, muogope Allah. Mwambie mara kwanza, mwambie mara pili, asikii, simama msikitini, naomba Uislamu, mimi naona hii haiko sawa. Nyinyi mnafaidika nini? Mimi nasimama Kishki namsema Abdullahi kadha wa kadha wa kadha, hizbi kapinda. Kwa nini? Anasoma UDOM. Nyinyi mnakaa. Neno la hizbi yenyewe ukiambiwa maana yake nini, taja kilugha na kisheria nini maana yake, hujui. Ni kufuata nani tu, kichwa mchunga. Kwa hivyo Sheikh, kwa kujibu swali lako kwamba tatizo kweli tunalo, na swali la tatu la ndugu yangu anasema wazee wetu na mashehe zetu wa zamani, maskini ya Mungu, ambao wallahi wengi wamefanya kazi kubwa sana. Mojawapo Sheikh Abdullah Al-Farisi, Allah amrehemu, na amefanya jitihada, leo inasomwa tafsiri ya Qur'ani, alitafsiri kwa lugha ya Kiswahili, kawasaidia watu wakajua baadhi ya maana ya Qur'ani. Pamoja wanaambiwa hawa wazee ndio waliotufikisha hapa tulipofika. Laiti tungeiga tabia zao, sisi tusingekuwa na hali mbaya kama tuliokuwa nayo. Wazee wetu kweli, baadhi yao katika waliotangulia hawakuwa na ilmu kama sisi baadhi yetu.
au kama baadhi ya watu. Lakini busara, hikma, uchamungu, ikhlasi walizojaliwa waliweza kupeleka Uislamu mbele na kuchangia michango mikubwa sana. Tatizo hatukusudii dini, hatuna ikhlasi, tunahitaji sifa kutoka kwenu. Nyie mnatuponza, angalieni mtenda motoni, nyie mnatuponza. Wengine tunahitaji sifa kutoka kwenu nyie, wengine tunahitaji mtufagie sasa kiboko au hapa safi kabisa. Bukhari imelala, nani Muslim imelala, Bukhari italala, Muslim imelala, juzu amma ikulala, hizi aibu. Nyie mnatuponza. Mkiamua kusimama tutabadilika, tubadilisheni, tusaidieni. Wallahi naamini mnaweza mkatubadilisha sisi wasemaji. Mko tayari? Inshallah, na Allah tubadilishe biidhnillah. Subhanaka Allahumma. Naam. Naeleza maswali.
Muislamu, kuna mzee wetu hapa amekuja anataka kuuliza. Tulisema maswali matatu, lakini sisi sio Qur'an. Yaani tukisema maswali matatu ndio matatu. Qur'an ilivyosema karne ya 7 haibadiliki.
Msamaha kwa sababu nilikuwa tayari hapa, shughuli imeshafika pale katika tamati. Kwa hiyo mweradhi wa kuongeza ziada kidogo ya ulizo. Ulizo alhamdulillah rabbil alamin ni jepesi sana inshallah. Naanza kama ifuatavyo. Elimu ya dini ya Kiislamu ina mipaka yake au haina mipaka yake? Swali langu ndio hili. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mipaka kivipi? Iko wazi.
Elimu ya dini ya Kiislamu, elimu inaeleweka. Elimu ni kitu gani?
Au kusema mipaka unakusudia mipaka vipi?
Sasa swali, ina mipaka au elimu haina mipaka?
Yaani tusome mpaka hapa basi au haina mipaka? Soma mpaka hatujaelewa mipaka vipi.
Hili limetokana mara kwa mara na tangazo linalopita mara kwa mara katika idhaa ya Radio Iman. Mara nyingi inatajwa kwamba elimu bila mipaka. Nimeingia mushkeli sasa kwa mtu kama mimi, nilikuwa niulize sasa kutafuta ufaswaha. Nini maana ya msemo huo? Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Ndugu yetu huyu ambaye amepewa nafasi ya upendeleo akapewa nafasi ya swali la mwisho, anasema swali lake ni dogo na jepesi. Swali gani? Akasema ya kuwa hivi ilmu ya Kiislamu ina mipaka. Tukamuomba, ukisema mipaka maana yake unakusudia kwamba tusome mpaka hapa basi inatosha ndio mipaka, au unakusudiaje? Akaweka wazi akasema huwa nasikiaga katika redio ya Iman inasemaga elimu bila ya mipaka. Anataka kujua kama nitakuwa nimemwelewa alivyokusudia ataniambia, sikumuelewa ataniambia. Kila atakaponiambia inshallah nitamuelewa. Ilmu katika kitabu cha Allah na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na elimu kwa ujumla katika Uislamu haina mipaka. Bimaana mipaka kuwa mimi nasoma darasa la kwanza mpaka la saba basi nimetosheka. Naelewa hivyo na najibu hivyo. Kila mtu atajibu swali vile alivyoelewa. Hakuna mtu duniani msomi kama Mtume Muhammad. Tunakubaliana hilo? Pamoja na yote haya, na Qur'ani imeteremshwa kwake na Allah anamwambia la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi inna alaina jam'ahu wa qur'anahu fa idha qara'nahu fattabi' qur'anahu thumma inna alaina bayanahu. Ameteremshiwa na amefundishwa na akaambiwa siwe na kupa. Hii ni katika sura Ad-Dahr, katika sura Al-A'la, sabbih isma Allah anasema sanuqri'uka wala tansa, tutakusomesha na hutosahau Qur'ani. Pamoja na kwamba katika sala zake aliwahi kusahauiji baadhi za aya akaruka, wanawachuoni na kusudia kwamba si kusahau kabisa kabisa, na akawaambia masahaba, nahisi kama aya Qur'ani imenichanganya, nimechanganyikiwa na kisomo changu, mbona hamkunikumbusha? Hadithi ziko sahihi katika hilo. Unaweza kuwa hafidh wa Qur'ani ukachanganya baina aya na aya, hii si tatizo maadaama kwamba kujua unajua, wa khuliqa al-insanu dhaifa. Lakini pamoja